Ewe Muridi, ewe Muridi.
Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tutahhiru alqalba min at-ta'alluqi biman dunah wa nuthabbatu bibarakatiha fi diwani qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan abduhu wa rasuluhu aqrabul khalqi ila Allahi wa ahabbahum 'inda mawlah alladhi ikhtarahu Allahu ta'ala lidalalati alayhi wa ja'ala mutaba'ata subul alwusuli ilayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa sawabihi, amma ba'd. Tungali katika vikao vyetu vya baraka katika kukata masafa na milima bonde saba kwa yoyote alokata shauri kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, kikao ambacho tumeshamaliza kutaja kuwa kuna aqabatul ilmi wa aqabatu tauba wa aqabatul awaiq wa aqabatul awarid wa aqabatul bawa'ith wa aqabatul qawadih wa aqabatul shukr. Yote haya ni katika yale ambayo tutaendelea kuyazungumza, na katika vikao vilivyotangulia tumekwisha kueleza namna ya kukata masafa katika mlima bonde wa aqabatul ilmi na mlima bonde aqabati tauba na mlima bonde aqabatul awaiq, ambayo tumewahi kueleza kadhia inahusiana na kiziwizi cha dunia, na vile vile tukazungumza kadhia inahusiana na kiziwizi cha wanadamu. Tumeeleza katika al-awaiq tuna aiqu dunia, tuna dunia, tuna viumbe, tuna sheitani na vile vile tuna an-nafs. Yamebaki masala machache baada ya kuzungumzia al-uzla, kujitenga na watu, na kama tulivyotaja kuwa watu hawana tatizo, bali wewe unapojikuta ni dhaifu katika mujtama uliokuwa nao, una dharura ya kuweza kujitenga kwa kuweza kusafisha moyo wako. Kumebaki nukta mbili tumalize kadhia kama hii, na mwishowe tuingie katika aiqu shaitan, kiziwizi chingine ambacho ni ibilisi na shaitan. Nukta ya kwanza katika nukta muhimu zaidi ni anna alladhi yu'inu al-insana ala takhallusi min al-mujahada min musibati taalluqi bihubbi al-manzila wal-jah, katika mambo ambayo yanasafisha moyo wa mwanadamu na kutopenda kuwa karibu, yani almanzila, kutopenda kuwa yani yeye ndiye anayependekeza kwa watu na kupenda kusifiwa. Miongoni mwa masala kama haya ni jambo ambalo linafaa alifahali alifikirie, nao ni nau'u min alfikri wa nau'u huwa dhikrun lillah. Sampuli yenyewe ni kufikiria na utajo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lillah, iwe utajo wako uwe ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni utajo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yatosheleza mwanadamu, yafaa mwanadamu afikirie wakati anapotafuta manzila, anapotafuta kusifika kwa watu, ni kuwa wanadamu hawawezi kumpa manfaa wala hawawezi kumdhuru kwa jambo aliloandikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia wewe utakuwa katika kheri fulani, mwanadamu yoyote hawezi kukupokonya ile kheri. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akikuandikia haupati jambo fulani, hata wakikusanyika wanadamu na majini kukunufaisha kwa jambo ambalo Mungu hakukuandikia, hawawezi wala kukudhuru kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukuandikia. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza ambalo anatakikana mwanadamu alifikirie kuwa wanadamu hawadhuru wala hawanufaishi. Jambo la pili ambalo ni muhimu vile vile ni ajue mwanadamu kuwa wanadamu hawawezi kukubaliana moja kwa moja na masala yake. Yaani wewe hata kama utakuwa na muundo gani mzuri, Wanadamu hawawezi kuridhika, hata kama utaweza kuwasaidia wote, wanadamu hawawezi kuridhika wote kwa pamoja katika swala moja. Na pia tufikirie manabii ambao ni mitume wa Mola na vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawakukubaliana na wao 100%. Kuna waliowaamini, kuna na wale waliowakadhibisha wakawatukana, bali kuna baadhi ya mitume walopigwa wakatukanwa na mwisho wengine waliuawa. Kwa hivyo hakuna watu wanaweza kubaliana 100% katika lile zuri ambalo wanalolifanya mbele yao. Ridha nasi ghayatun la tudraku, kuwaridhisha watu ni jambo ambalo ni mustahil. Sio tu manabii, hata Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumba wao, ambaye anayewaruzuku, anayewapa kheri, anayewapa baraka mbalimbali, wanadamu hawakukubaliana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Kuna wale wanaomwamini Mola na kumtii, na kuna wale ambao kwamba wamemkufurisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufika katika daraja kukanusha uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo la yajtamiuna ala ahad, hawezi kukusanyika hawa wanadamu wakakubaliana katika jambo moja, hata ala alwahid alahad, hata kukubaliana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hawawezi kubaliana. Kwa hivyo tumesema jambo la kwanza aweze kulifikiria mwanadamu anapoamiliana na wanadamu wenzake ni kuwa hawa watu hawawezi kuninufaisha mimi kwa jambo ambalo Mungu hakuniandikia, na hawawezi kunidhuru katika jambo ambalo Mungu hakuniandikia. Vile vile katika sampuli ya pili, kuwa hawa watu vovote nitakavyowafanyia, wanadamu hawawezi kubaliana moja kwa moja wakaridhika na lile jambo ambalo umelifanya. Jambo jingine la tatu ni kuwa wanadamu la yathbutun, hawadumu katika hali moja. Hata wale ambao kwamba wamekubali, wamekukubali, wamekusifu, hawadumu katika sifa moja kabisa. Leo atakusifu unapompa mazuri, leo atakutukuza unapomfanyia mazuri, leo atakutengenezea kadha wa kadha na kukuletea zawadi madamu uko karibu na yeye. Lakini mtakapotofautiana katika rai, mtakapotofautiana katika ufahamu, mtakapotofautiana katika utendakazi, utamuona mwanadamu yule jana ambaye alikuwa ni kipenzi chako amebadilika, amekuwa sio kipenzi chako, hata kinyume chake. Kwa wale ambao kwamba hawakukubaliana wewe na wewe jana, leo unaweza kukutana nao katika ardhi alwaqi', mkaona fikra zenu zaendana, akasema jana nilikukanusha, lakini leo nakubaliana na wewe. Kwa hivyo hili lieleweke katika maisha tunaoishi kuwa wanadamu hawadumu katika misingi mimoja. Leo anaamka anakupenda, kesho anaamka amekuchukia. Anaamka leo anakushauri, kesho akiamka anakutukana. Wahakadha, ndio mwanadamu alivyo katika jambo ambalo tunatekana tulitie maanani na akilini sisi wanadamu zamani tunapoamiliana na wanadamu wenzetu. Jambo jingine la nne ni kuwa ayatafakkara almu'minu fi kauni alishtighali bilmanzila lada alkhalqi dalilun iflasi istish'ari alqalbi lilimtila bilkhaliqi jalla jalal. Ni kwa mwanadamu afikirie siku zote yeye anaposhughulika kuwaridhisha wanadamu ni kufilisika moyo wake kujaa mahaba ya kushughulika kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe unalolitaka unataka kulifanya tu watu wafurahi. Kile unalotaka kulifanya unataka kufanya watu wafurahi, watu wanisifu, watu wanipe daraja. Ya kushughulisha haya masala, kushughulika kiasi, hautafuti radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala haujui alaka yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa inatakikana mwanadamu zamani anapoamiliana na wanadamu wenyewe iwe ni ibtilaul qalbi yaqinan billah, moyo wake ujae yaqini na Mola, awe na dhana njema na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, tawalluhan, awe na mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na shauku, awe na ukweli wa moyo wake, ajaze mahaba katika moyo wake katika kuamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alamatu anna alqalbi qad imtalaa bimahabbati llah, alama ya kuwa moyo umejaa mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yattasia li khalqihi rahmatan wa mahabba, ni kuwa katika moyo wake ukunjuke Katika kuwahudumikia wanadamu, katika kuwahudumikia viumbe vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kuwa wale ni wanadamu, bali awe atalifanya hilo kwa sababu anatafuta mahaba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tano ni adhikru lillahi jalla jalalu, ni amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la siyama dhikru tauhid, hususan na hasa hasa katika kutaja neno la tauhid. Neno la tauhid ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Adumishe katika maisha yake, avute hisia katika moyo wake, avute mahaba katika moyo wake, bali awe atawashawishi na kuwapa moyo watoto wake waliokuwa karibu naye kukithirisha neno la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelifanya hilo, amewalakinisha na akawasemezesha wale wafuasi wake na wanafunzi wake na masahaba wake waweze kukariri neno la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na limepita hili kupitia kwa mashehe zetu, kutoka kwa mashehe zao, kutoka kwa mashehe wa mashehe wa mashehe zao, kuwa wao zamani wanapoketi na wanafunzi wao, zamani wanapoketi na muridina wao, wanawakaririsha na kuwatamkisha neno la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Imepokewa kama alivyosimulia al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika kitabu chake Al-Musnad, asema Mtume Muhammad ameketi katika kikao, akauliza wale waliokuwa katika kikao chake, afikum gharibun, kuna mtu mgeni katika nyinyi? Kuna mtu ambaye kwamba ni stranger katika nyinyi, yani hajui lolote kutuhusu sisi? Wakaangaliana masahaba, safu ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho, wakasema la ya Rasulullah, tuko sawa, twajuana sote na sote ni watu ambao kwamba tunafahamiana. Akaamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufungwe milango, milango ikafungwa. Thumma laqanahum, kisha akawalakinisha la ilaha illa Allah, na wao wanarudia la ilaha illa Allah. Mtume Muhammad anasema la ilaha illa Allah, na wao wanarudia la ilaha illa Allah. Ikaendelea kwa msimu kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia qumu maghfuran lakum, haya inukeni sasa na nyote mmesamehewa madhambi. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Jaa min as-sahaba man laqana man ba'dahum, kukaja katika masahaba wale waliowalakinisha waliokuwa katika wanafunzi wake katika tabi'i na tabi'i tabi'ina, wakawalakinisha waliokuja baada yao, wa hakadha. Ikawa sanad almuttasil ni chain ambayo kwamba imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad, kwa sahaba, kwa tabi'ina wa tabi'i tabi'ina, faman dunahum ila yaumina hadha, kukariri neno la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Maana yake la maabuda bihaqi, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, isipokuwa muumba mbingu na ardhi ambaye ni Allahu jalla jalal. Nini maana yake? Katika daraja ya kwanza ya msingi katika maneno haya ni kuwa mtu anaposema la ilaha illa Allah avute hisia ya kuonyesha liyukhrija ma siwa Allahi min qalbihi awalan, kwanza ni atoe katika moyo wake asiyekuwa Allahu jalla jalal. Yani kama kuna kiumbe kimeketi mahala katika moyo wake zaidi ya Mola subhanahu wa ta'ala, ahakikishe katika moyo wake umejaa mahaba kwanza ya Mola subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na nchi. Hii ni maana ya kwanza ya msingi. Kisha kuna maana ya juu zaidi. Maana ya pili ambao ni ya juu zaidi ni kuwa mwanadamu afikirie la maqsuda bilhaqi illa Allah, hakuna anayepaswa kukusudiwa kwa haki kwa hisia ya ndani isipokuwa ni Allahu jalla jalal. Hii ni maana ya pili ambao ni ya juu zaidi. Maana ya tatu ambao ni ya juu zaidi, la maujuda illa Allah, hakuna ambayo kwamba yuwapatikana isipokuwa Allah. Ukitafakari ulimwengu umepatishwa na Mungu subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyeumba. Ukifikiria majabali, ukiangalia mito inavyonawiri, Ukiangalia mandhari ya ulimwengu ulivyo unavyopendeza, ukaona viumbe vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wanyama na tabia zao, na wanadamu vile walivyo na tabia zao, uwe utajua hawa wamepatikana kwa sababu ya alwujud alwahid ambaye ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Uvute katika hisi yako, kila unachokiona kinakurudisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila kinachokustaajabisha na kukupendeza kitakurudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni daraja ya tatu ya juu zaidi. Na daraja ya nne ambao ni ya juu juu kabisa ni la mashhuda illa Allah, haushuhudii, haumuoni yeyote isipokuwa Allah. Utakapodhania ndugu yangu katika hisia yako, katika maneno ya la ilaha illa Allah, ukaona la maabuda, hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa ni Allah, ukahisi la maksuda, hakuna anayefaa kukusudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, la maujuda, hakuna anayepatikana isipokuwa ni Allah, mwisho utapata mushahada, daraja ya juu sana, ikawa kila kitu unachokiona wamuona Allah. An ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Unapokunywa maji ukafikiria, ukaona utendakazi wa Mungu, ukamshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapopumua ukavuta pumzi, mimi nina pump leo, moyo wangu unapiga ukapump damu, leo nina mapafu yanavutika hivi yakachuja pumzi safi, nikatoa pumzi chafu. Nani anayefanya haya yote? Ukamshuhudia Mola Subhanahu wa Ta'ala akasimama mbele yako. Haya yote ndiye atakaweza kusafisha katika moyo wako na kila kitu unachoamiliana nacho na wanadamu, ikawa haya yote yako mbele yako, ukamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukilifanya hilo, la yabqa fil qalbi majalun lilghafla anillah, haitobaki nafasi katika moyo wako ukamsahau Mungu, kwa sababu chochote unachokitenda wamuona Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote unachomuona mwenzako pia akukumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna nukta nyingine muhimu. Nukta yenyewe ni kaifa yatafakkaru thaniyata dharurati tarbiyati al-abnai ala hadha al-maana. Niufikirie namna mimi ninavyoweza kulea watoto wangu katika maana haya. Mtoto wako unapomlea, je, wamlea kupenda dunia ama wamlea kumtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mfano, mwanangu, ukisoma science utakuwa ni injinia wa kipekee katika ulimwengu. Wajenga kitu gani katika moyo wa mtoto wako? Wajenga ujbu, wajenga kibri katika moyo, min ghairi an tash'ur. Wewe hujui, wewe unaona unamhamasisha, lakini mtoto anasema mimi nitakuwa the best pilot, the best engineer, the best kadha wa kadha katika ulimwengu. Kwa hivyo kinachojengeka katika mwili wake ni gogi na jeuri. Lakini wanaje ukimwambia mwanangu, soma ili uwasaidie watu, na utakapowasaidia watu utakuwa karibu na Mola, likhidmati nnas, ili uwahudumikie watu. Leo wana wa siasa wanakuja wanakuambia mimi ni mtumishi wenu. Angalia lugha mzuri, nichagueni mimi ni mtumishi wenu. Lakini anapoingia katika bunge, anapopata ule utawala, anasema nitumikieni, mimi ni mheshimiwa wenu. Angalia lugha zilivyobadilika. Jana alikuwa ni mtumishi wetu, baada ya hapo amekuwa mimi ni mheshimiwa wenu, lazima muniheshimu. Angalia lugha zinavyoharibiwa na lugha zinavyotumiwa vibaya. Kwa hivyo na sisi tunapowalea watoto wetu, tunapowavisha watoto mavazi yetu, kwanza la kwanza, mwanangu, na kuvisha nguo ili uweze kustiri mwili wako usikosane na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hamkusoma hata katika vitabu vya Kikristo vinavyozungumza kuwa mwili wa mwanadamu ni hekalu wa Mwenyezi Mungu? Mwili wa mwanadamu ni hekalu wa Mwenyezi Mungu. Atakayeharibu mwili wa mwanadamu ameharibu hekalu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapomvisha yule mtoto vazi, hata kama vazi sio mzuri, lakini mwanangu jistiri, kwa sababu wewe ni mwili na ni hekalu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa katika mandhari mzuri. Sio mtoto wangu vaa hili vazi utakuwa mzuri kushinda watu wote. Yaani wewe unamfanya mwanao anakuwa bora kwa sababu ya mavazi. Kwa sababu gani?
Waonaje lao utatumia mandhari kama haya kuweza kufika katika hali ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na haya ndiyo mambo ambayo yanatekana walezi katika majumba, walezi katika mashule, walezi katika majumba ya ibada, wawe watakawaelekeza wale watu kwa Mwenyezi Mungu Allahu Jalla Jalalu, kwa kila wanalolifanya lina fungamano kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili jambo ndilo ambalo linalofungamana na makana na manzila, jambo linalofungamana na daraja na cheo. Wa mithlu hadha albab wasi', na mfano wa hili mlango huu mkubwa ndilo jambo ambalo kwamba tumezungumza pale awali, asharu hijabi alqalbi fi. Ikiwa mtu atakuwa na hisia kama hizi, kutakuwa kuna mbawa zaidi ya mbawa 9 katika mlango wa kufunga mawasiliano katika moyo wa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal khalwatu allati tahaddathna an tafasiliha wala nu'iduha, mazungumzo tulizozungumza kuhusu khalwa na kujitenga katika mazungumzo yalobaki yalotangulia, wala hatuna haja ya kuzirejelea. Ni moja katika kadhia ambazo zitakuwa zinakuwa ni moja katika usafi wa moyo. Yani wewe ukijitenga, iwe ni masala yatakayohusiana na masala ya kutuliza moyo, ni masala ya kusafisha moyo. Na hapa kuna mambo muhimu sana. Moyo unapokuwa na utulivu ni kama maji yaliokuwa katika chombo yametulia. Katika yale maji kuna mchanga na kuna maji. Kwa hivyo ule mchanga unakuja unatulia, unashuka chini na maji yanapanda. Kwa hivyo wewe kwa ajili yale maji yametulia, unaweza kuangalia mpaka chini ukaona yaliyomo ndani. Nafsi yako inapotulia unaweza kuwa na mushahada, walillahi almathalul a'la, ukaweza kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi yako imetulia, kwa hivyo ukaweza kuona ndani kupitia kioo cha nafsi yako ukamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, waonaje kile chombo ikiwa kitakuwa kinatetema, kinatingika, ukachanganyika maji na mchanga ule, ukijaribu kuangalia huwezi kuona kwa ajili maji yenyewe yamechafuka. Waonaje mara nyingine unapokuwa katika swimming pool ya nyumba yako, maji mazuri yametulia usiku wa saa 3 saa 4, na ni usiku wa Badri, mwezi umeng'ara. Wewe unapotizama yale maji unaona Badr, unaona mwezi ulivyong'ara. Lakini umeona kwa sababu gani? Kwa sababu yale maji yametulia, yametuama, masafi. Hakadha nafs, hivi ndivyo nafsi yako ilivyo. Nafsi yako ikitulia vizuri, utaweza kupata daraja na rutba ya hali ya juu kuweza kufikia katika kadhia ambayo ya kuruhusu wewe kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hapa Al-Imamu Al-Ghazali mwenye kitabu ambacho kwamba tunaendelea kusherehesha anasema makatha nahwa 20 sinin fil khalwa, ameketi zaidi ya miaka 10 katika kutenga watu, anasafisha moyo wake. Na sisi tunamfahamu Al-Imamu Al-Ghazali katika huo umri wa miaka 10 akaweza kujificha katika majabali, hakuwa anaketi katika kusur, katika mapalace au sehemu za ibada nzuri za leo. Alikwenda kuishi katika majabali zamani huku, yuko mbali na watu, yatafakar, afikiria katika uumbaji wa Mungu, anafikiria yeye kama mja yuko karibu na Mungu ama hayuko karibu na Mungu. Na Al-Imamu Al-Ghazali, ikhwani fillah, ni shekhe ambaye anajulikana, anatambulikana, amefanya kazi kubwa sana, bali sehemu ambayo kwamba alikuwa akisomesha na akitoa ilmu yake inajulikana kama An-Nidhamiyya, Sheikh Nidhamiyya. Sheikh Nidhamiyya, hii Nidhamiyya ilikuwa ni mahala, subhanallah, yeye sheikh kabla haijakuja utawala kuja kutengeneza hiyo sehemu, na ikawa ni moja katika yani universities kubwa sana za Kiislamu katika ulimwengu. Alikuwa anasimama katika mimbar au katika minasa, katika stage akisomesha. Miongoni mwa mashehe, vilemba vya mashehe vinavyohudhuria ni zaidi ya 300. Huyo ametoka pengine Iraq, huyo ametoka Palestine, mashehe kutoka nchi tofauti tofauti zaidi ya 300 wanakuja kuchukua ilmu ya Al-Imamu Al-Ghazali. Baada ya muda Al-Imamu Al-Ghazali akawacha, akasema mimi sina haja ya kuketi hapa, Ndiyo nimesomesha, ndiyo nimeelimisha, nimejenga ajial, generation after generation, kizazi kipya, kizazi kingine, kizazi kadha wa kadha, wamekuwa wakisoma na wakichukua ilmu kwangu, wakinufaika. Lakini aina ana maa Allah, niko wapi mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, nimesafisha moyo wangu? Je, nina connection na communication na Mola wangu? Je, niko wapi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akaamua al-Imamu al-Ghazali ili awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaelekea katika sehemu za majabali miaka 10 akitunga kitabu kinachojulikana Ihya'u Ulumiddin na Minhajul Abidin, ambayo kwamba tunaieleza. Moja katika wanafunzi wake ambaye aliwahi kusoma alisikia alipokuja pale katika An-Nidhamia akampata al-Imam hayuko, akaambiwa Imam yuko katika majabali kule, akaenda kumtembelea, na alikuwa ni Ibn al-Arabi, huyo alikuwa ni Ibn al-Arabi al-Maliki. Akaenda kumtembelea. Alipokwenda kumtembelea akampata al-Imam katika hali ya majabali wa hakadha, akasema vipi Sheikh, umeachana na An-Nidhamia? Nidhamia ambayo kwamba hivi sasa ni moja katika sehemu kubwa ya tegemeo katika elimu ulimwengu mzima, ukaja kujificha huku katika majabali. Wa akhadta, yani umejifanya wewe kuketi katika majabali, hapa ndipo mahali ambapo kwamba unaona ni mahala pazuri. Faqala, akasema al-Imam al-Ghazali, taraktu nidhamiyata Baghdad, nimeiacha hiyo nidhamia ya Baghdad, wal ilmu taalim, na elimu na kusomesha, ili niweze kumpwekesha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili niwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maneno yake maarufu ni maneno aliyoyazungumza akisema, taraktu hawa Leila wa Leila bima'zili, nimemwacha huyo Leila na mapenzi ya Leila, nikamtenga Leila. Katika maneno mengi aliyokuwa akiyazungumza akasema, ghazaltu lahum ghazlan daqiqan, niliwashonea mshono mzuri sana. Falam ajid li ghazli nasajan, sikupata katika mshono wangu hodari. Fakasartu ma'zali, nikaipasua pasua ule mshono wangu. Ay anni lam ajid fiha, sikuweza kupata ni nani nitakayeweza kumsomesha na ni nani nitakayempa ilmu hii. Nikaona nina haja mimi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na suna hii ndio suna aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikijificha katika Gharul Hira, na Gharul Hira ni urathi aliopokea kwa babu yake ambaye kwamba ni Abdul Muttalib. Alikuwa akijificha katika Gharul Hira akitaabad katika dini na sera na mila ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, wakihuisha masiku yao ya usiku, wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha wa hakadha. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, tumetaja katika masala haya masala muhimu. Jambo la kwanza ni kuwa wanadamu hawanufaishi wala hawadhuru. Jambo la pili, wanadamu hawezi kukusanyika katika jambo moja, watatofautiana. Kuna wale watakao kukubali, kuna wale ambao kwamba hawatakukubali. Tukafahamu kuwa wanadamu hawadumu katika hali moja, leo amekusifu, kesho atakutukana. Jambo lingine, anna taalluqa bihim alamatu ala iflasi alqalb, alama ya kuwa wewe unafuata mambo mengi ya kuridhisha waja ni moja katika alama kubwa ya kufilisi moyo wako, na ni hijabu kubwa sana ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni hali kubwa sana ya kuweza kukuziba wewe kuweza kufahamu yale maana yanayohusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumefahamu kuwa mwanadamu ama watu ni aiq, ni kiziwizi kikubwa sana cha kukutana karibu, kukukutanisha wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio katika masala wanaozungumza wanazuoni, anna alkhalq aiq anillahi huna idha ghadhibta min dhalika famana hadha annaka lam takun tajma'uhum ala Allah. Ni kwa wewe ukikasirika kuwa watu hawakunisikiza katika mawaidha yangu, kuwa watu wamekwenda kwa shekhe mwingine, kuwa watu hawaniheshimu, ni kwa wewe ulikuwa hauwakusanyi watu kuelekeza kwa Mungu. Ulikuwa unawakusanya watu wakubali fikra yako, unawakusanya watu wakubali tarika yako, Unawakusanya watu wakubali madhehebu yako, na hivi sivyo. Sisi tunawakusanya watu na kuwaita watu ila Allahi subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo mahala ambapo utakuja kuona wanazuoni wengi kama Maulana Al-Haddad alikuwa ana uradi na dua akiisoma, na napenda sote tujifunze katika dua hii. Alikuwa akisema na mashehe wetu alikuwa akisema, Allahumma akhrij min qalbi kulla qadrin lidunya, ewe Mungu, ewe Mola, itoe katika moyo wangu kila kiasi cha mapenzi ya dunia katika moyo wangu. Wa kulla mahali lilkhalq, na utoe mahala ya kupenda jaha na kupenda sifa baina ya watu. Yamilu bi ila maasiyatik, mapenzi ambayo yananipeleka katika kukuasi ewe Mwenyezi Mungu. Au yushghiluni an taatik, au yanishughulisha mimi kukutii ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Au yahulu baini wa baina tahaqquqi bimaarifatika alkhasa, na inanizuia mimi kufika katika kukujua wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukujua kulokuwa kwa kweli kabisa, wa mahabbatika alkhalisa, na kujua mahaba yako ya kweli. Haya ni katika maombi waliokuwa wakiyaomba as-salihun, ibadullahi salihun, ili kuweza kupata usafi wa moyo. Na hapa inshallah taala tutakuwa tumeweza kukamilisha sehemu inahusiana na kupenda wanadamu, na wanadamu ni aiq, ni kiziwizi kikubwa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwisho wa neno letu siku ya kuishi katika hii dunia ni neno la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni wenye kujua uhakika wa maana haya hissan wa ma'nan, dhahiran wa batinan, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha wa ila al-liqa.